Tawfiq Online TV, nuru ya jamii.
Angalia neema alizopewa Banu Israili. Mwenyezi Mungu amemfanyia makosa, wamemkosea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuya akawapa msamaha, akawasomehe, lengo ili wamshukuru Mwenyezi Mungu na waendelee katika twaa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawapenda kwamba wa idh atayna Musa alkitab, tulipompa Musa kitabu wal furqana, na upambanuzi. Mwenyezi Mungu alimpa Musa Taurati, na Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kenye kubainisha baina haki na batil. Sio sasa kusikia agano la kale, agano la sasa, zile zitabu zimekwenda kubadilishwa, lakini kitabu Taurat ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndani yake kuna miujiza na kuna maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Musa akampa walfurqan, akampa upambanuzi baina ya haki na batil, akampa na miujiza. Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Allah Musa alayhi salam miujiza, la'allakum tahtadun, ili muongoke. Mwenyezi Mungu alimpa Musa miujiza mikubwa, na kila mtume ilikuwa miujiza kulingana na wakati wake. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam ilikuwa kuna waganga mahodari. Musa akapewa miujiza yenye kufanana na uganga. Katika miujiza aliyopewa Musa ni wakati Musa apewa utume. Musa alipoona moto na alipokwenda kutapia moto, alipomwambia mke wake, inni anastu nara, nimeona moto, huenda nikapata kinga, tukaota na tukaona ndia. Musa alipokwenda, alipokurubia, akaambiwa innaka bilwadi almuqaddas, uko katika wango mtakatifu Turi Sina. Musa akaambiwa vua viatu zako katika wango mtakatifu. Musa alayhi salam mara asikia sauti, hakupekewa wahi na Jibril, asikia sauti, inni ana Allah, kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu. Musa akaona mambo ni mengine. Musa akaulizwa, una nini katika mkono wako? Mwenyezi Mungu afahamu, lakini amwambia Musa. Musa akamwambia, hii aswaya, hii ni simbo yangu. Musa akaanza kuielezea simbo yake, na Mwenyezi Mungu afahamu kwamba simbo hii atawakkau alaiha, naitegemea. Wa akhushu ala ghanami, natungia mbuzi wangu. Na Musa alikuwa hayafahamu kwamba hii simbo itakuwa na miujiza, lakini angalia kanawalia fia maaribun ukhra, hii simbo inana mambo mengine. Simbo ile ile yake ya kutungia mbuzi ndo Musa ikawa ni miujiza. Mwenyezi Mungu akamwambia simbo itupe. Musa akafuata amri akaitupa. Alipoitupa simbo, faidha hiya hayatun tas'a, kitaamaka imekuwa ni joka kubwa latembea. Musa ikaenda mbio sasa, akimbia, amekuwa na hofu. Mwenyezi Mungu ambaye la takhaf, usiogope, kwangu mimi hawaogopi mitume. Musa akarudi kule kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akamwambia hii ni miujiza, uende ukamlinganie Firauna. Akapana miujiza tisia Musa kwenda kupambana na Firauna. Lengo la hii miujiza Mwenyezi Mungu anena la'allakum tahtadun, ili muongoke, kwa sababu umeonesha miujiza, usiwe na shaka, ufanye ahkami sharia, utumie hukumu za kisharia. Kitabu umepewa Taurati kenye kuongoza. Ndo Musa alayhi salam akiwahutubia jamaa zake, wa idh qala Musa liqaumihi, Musa alipoambia jamaa zake, ya qaumi, jamaa zangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika yenu nyinyi mumedhulumu nafsi zenyu. Musa waambia kwa sababu gani? Bitikhadhikum ijla, kiwaambia mumedhulumu nafsi zenyu kwa kuabudu zigombe. Ni dhulma kubwa. Ukifanya madhambi huwa ukidhulumu nafsi yako, Mungu hadhulumiki. Ukienda ukiabudu ng'ombe, ukiabudu maswanamu, Mwenyezi Mungu hana hasara wala hana faida. Ni kwamba wewe umeidhulumu nafsi yako na Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu. Musa akawaambia jamaa zake kwamba idh qala Musa liqaumihi ya qaum innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mumefanya dhulma Kuidhulumu nafsi zenyu. Kwa nini? Bitikhadhikumul ijla, kwa kufanya ibada ya kuabudu kigombe. Sasa la kufanya kwambia fatubu ila barikum, fanyeni toba kwa Mola wenyu aliowaumba, kwamba wafanye toba, na kila toba ni tofauti. Wakati wa Nabii Allah Musa anaambia faktulu anfusakum, ilikuwa toba zao ni kwamba mtu aiue mwenyewe ndiyo toba. Dhalikum khairun lakum inda barikum, hilo ndio radhi kwenyu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sasa tuna raha, toba yetu ni mtu aketi aite istighfar, aite toba na Mwenyezi Mungu akukubali. Utaona toba imewekewa sharti tatu. Kwanza, ummati Muhammad wamepewa mambo rahisi, ni uitoe katika maasi na uyuti kwamba utarudia tena. Ukifanya hizi sharti kwamba wewe na uazimie utarudia tena na uitoe katika yale maasi, wa ayandama ala filiha, na uyuti kwa kile kitendo cha madhambi ulichokifanya. Ukitubia Mwenyezi Mungu hukukubali toba. Kisha Mwenyezi Mungu amekupa nafasi kwamba la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Bora urudie kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, isiyo kama alivyonena Imam al-Busiri. Imam al-Busiri akwambia mwanzo, innal kabaira fil ghufrani kallamam, madhambi makubwa ni kama madogo wakati ukirudi kwa Mwenyezi Mungu ukilia ukitaka msamaha na kuazimia hurudi tena, uepukane na ale maasi. Akwambia ni kama madhambi madogo, lakini akwambia astaghfirullah min qaulin bila amal lakad nasabtu bihi nasan lidhiukum. Kule kwecha istighfari tu kwa maneno pasina zitendo ni kama kumnasibisha kijana kwa mama chasa ambaye hazai, huwa hana kizazi, ndio mfano wake. Lakini ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu inna Allaha yafrahu bitaubati abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu hufurahi kwa toba ya mja wake muda hayachiakaa. Na tuko katika ikumi la itkum minan nar, na hakuna ambaye afahamu kwamba amali zake zitakubaliwa. Ni kwamba uwete toba sana, dikie masiku kidogo yalobakia, uwete istighfari, uendelee kufanya na amal zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiyo taketi ujisahau, iwe amali zako ni minal marududin minal maghdubi alaihim, zirudishwe zio Mwenyezi Mungu amezikasirikia. Basi Banu Israili wanaambiwa waache toba, kwamba hilo dhalikum, hilo khairun lakum, ni bora kwenyu nyinyi, inda barikum, mbele ya Mola wenyu, innahu huwa fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akawakubalia toba. Angalia Mwenyezi Mungu alipowapa neema Banu Israili, wahayatubia, Mwenyezi Mungu akawakubalia toba, kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa kwamba ni Raufur Rahim, ni mpole mwenye kuwasikitikia waja zake. Ndio akamwambia siku zote kwamba Mwenyezi Mungu ataka mja arudie kwake, na Mwenyezi Mungu wafurahi wakati ukirudia kwake umemkosea, kuliko mtu alopotewa na ngamia katika ardhi ya majangwa, akakata tamaa na ngamia wake. Ngamia yule amepakia chakula na mai na kila kitu, kisha amekaa tena mti, ghafla amuone ngamia amerudi na mai yake na chakula chake. Kwa yule wengi wa furaha yake kubwa, amwombe Mwenyezi Mungu, Allahumma anta abdi, wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ni Mola wako. Yani mtu alifurahi mpaka akasikilia kiasi, akapicha zipimo, akamwambia Mungu, wewe ni mja wangu nami ni Mola wako. Alikosea kwa wingi wa furaha, basi Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi wakati mja amemtambua kwamba mimi nina Mola, nimemkosea na leo nimekuwa kurudia. Usiye kata tamaa, la taknatu min rahmatillah, kwa Mwenyezi Mungu hawezi kunisomehe madhambi haya. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, muhimu tu nirudie kwa Mwenyezi Mungu. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akawakubalia toba kabla wao hayatubia. Kwa nini? Innahu huwa tawwab, Mwenyezi Mungu ana sifa ni mwingi wa msamaha, Rahim, Mwenyezi Mungu bado ni mwingi wa msamaha na sikitiko, mwingi wa toba. Siku Zote Mwenyezi Mungu ataka watu wafanye toba. Ndio kamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku ilikuwa akiita istighfari mara 100 kila siku au mara 70. Ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa halali usiku, haswa masiku haya akijifunga kitambi, akijipinda. Mtume alikuwa akijitahidi masiku haya kuliko masiku mengine. Mpaka Aisha ilikuwa wakati amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu imefura, lakini aendelea kuswali. Aisha ombe, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, mbona wafanya hivi? Amsikitikia, ombe Mwenyezi Mungu amekusomea madhambi yako. Na Mwenyezi Mungu amemwambia ndani ya Qur'ani, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, kwamba Mtume amesomewa madhambi yake yalochangulia na atakaokuya. Na ingawa Mtume ni maasum, Mtume hafanyi madhambi. Mtume alimjibu Aisha akamwambia, siwi mja mwenye kushukuru kwa Mwenyezi Mungu amenisomehe. Tuangalie Mtume na sisi tuko wapi? Na wakati Mwenyezi Mungu anatuambia walakum fi rasulillah uswatun hasan, kwa Mtume Mwenyezi Mungu mna kiigizo chema. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa halali, ilikuwa kaita istighfar. Mtume mpaka saumu ilikuwa akifanya wisal, akiungamanisha usiku na mtana. Maswahaba wakataka kumtaba, Mtume akamwambia, nyinyi, mimi si kama nyinyi, ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi, msifanye wiswali, msungamanishe. Innama yut'imuni rabbi wa yaskin, Mola wangu hunilisa huninosa. Ndo pale al-Imamu al-Habshi akaena Mtume ni basharan la kalbashar, ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu mwingine, si malaika. Kwa sababu ikiwa Mtume aweza kufunga siku tatu siku ngapi na bila ya kula mtana na usiku, tena akiwaambia mimi si kama nyinyi, aliwaambia ni Mtume ndo alionena mimi si kama nyinyi. Ndo Imamu al-Habshi akachukua yale yale maneno ya Mtume, akaena Mtume ni bashara la kalbashar, ni mwanadamu si kama mwanadamu. Na ukisoma utaona ni kweli Mwenyezi Mungu tu alipomwambia Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko hii una tabia mzuri. Mtume hakusifiwa akaamba una tabia mzuri, yaani Mtume amesifiwa, amemaliza kila kitu. Mwenyezi Mungu sifu mato yake, mdomo wake, wa ma yantiqu anil hawa, amemsifu Mwenyezi Mungu kiungo baada ya kiungo. Kisha Mwenyezi Mungu alikuwa kumaliza kabisa akamwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko yule tabia mzuri. Ndio Mtume kaena adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu anifundisha adabu na adabu yangu ikawa mzuri. Mtume alikuwa ni yatima. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na khasais ambazo hazifanani na mwanadamu mwingine, ukipenda ukikataa. Ndio Imamu Al-Habshi aliponena basharan la kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilikuwa amelala, Aisha kwamba ya Rasulullah, atanamu kabla an tutara, walala kabla yasali witri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Aisha akwamba innama tanamu ainaya walam yanam kalbi, hulala ni mato yangu, moyo wangu hulali. Mtume alikuwa alala na uzu wake na akinyuka atakapo akiswali, kwa sababu ilikuwa moyo wake haulali. Wewe ukilala hapo hunafahamu, lakini Mtume alikuwa alala na anyuka aswali na kinena moyo wake haulali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswalisha yeye uko kibla aona na nyuma, safu zikiwa ziko sawa akiwaambia, na ile hali angalia mbe. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jasho lake lilikuwa likinuka kama miski. Sisi ukitoka na jasho utaepuka, utachana manuketo, lakini hunuka pale pale. Lakini Mtume Muhammad ilikuwa anukia kama miski jasho lake, mpaka wake zake ilikuwa akikinga jasho lake wakifanya kiungo katika mafuta. Mtume akiwauliza, honde Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe haya kama wewe na Mtume ni sawa sawa, tukwa hiyo vesti yako kivua inuke wewe mwenyewe, inuke wewe mwenyewe.
Kisha neno kwamba mtume ni mwanadamu, ni bashara tu, ni mwanadamu tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia maswahaba, ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Aisha alipotoa na sindano nyumbani giza, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nuru yake akaiona sindano, na hizo ni hadithi sahihi. Ndio wale wenye kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakulu alwasifun, wale waliomuona Mtume wakamsifu Mtume Muhammad, ana lam ara kablahu wala ba'dahu mithlahu, hatuyaona Mtume kabla yake na baada yake mfano wake. Ndio mpaka kina Ka'b bin Zuhair, kina Hasan bin Thabit, la tosoma shairi zao ni kwamba wakati utamalizika. Ni watu walioishi na Mtume wakamtambua Mtume Muhammad. Saidina Abubakar ikawa kila siku amwangalia Mtume Muhammad, lakini hammalizi tu, mpaka akanena katalala nuruhu, uso wake Mtume hunawirika na uso wake kama kipande cha mwezi. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akiwa na furaha ilikuonekana istanara wajhu, uso wake uking'ara. Maswahabu yani kila wakimuona wakimwangalia Mtume, na kila wakati wakenda wakimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa toba na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Wakati Muislamu akirudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ana sifa nena, innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa tawwabu rahim, ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa toba. Ndio tudirikieni, tukimbilieni katika khairi kama hii, wastabikul khairat, watu wakimbilie mambo ya khairi ya kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia mazuri, kufuata mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutasikia kipindi cha pili cha maudhui kwa Muallim Ali Wakati, na bila shaka kuna faida itakuwa amekuya nazo, tusikize makini na tutastafidi. Kila ukisikia kwa mwingine kuna faida nyingine utazipata, na kuna mambo mengine utayasikia kwa mwenye kusikiza, kwa mwenye kuzungumza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na wenye kusikia mazuri, tuwe wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azima sultanik. Subhanaka la nuhsi thana 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا عبد الله محمد عبد الله ورسوله، فاللهم صل صلاة تاما وسلم تسليما كاملا على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الأعمام بوجه الكريم. أما بعد. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutoka jana mpaka leo twapumua vizuri, tuna afya nzuri, tuna siha, tuko katika saumu, tuko katika kumi la mwisho, ilhali tuko katika saumu na tumefunga. Hii ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, twafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Jana nilizungumzia masala ya zakatul fitri, kisha pia nikazungumzia katika masala ya Lailatul Qadri, kisha pia nikazungumzia katika masala mambo ambayo kwamba yanaendelea katika miji yetu, mambo ambayo yazushwa ambayo kwamba hayakuwa wakati wa Mtume, mambo ambayo kwamba yazuliwa ambayo kwamba hayafai katika dini. Na Katika kuelezea zakatul fitri kuna baadhi ya watu ambao kwamba hawakuelewa. Sasa naomba tusikizane vizuri ili tupate kuielewa hii zakatul fitri ni nini. Nitagusia kidogo katika zakatul fitri, alafu kisha tutaangalia katika masala mengine. Tuliambiwa katika hadith iliyopokewa na Abu Daud na Ibn Majah, iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anha, anasema kwamba faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha hii zakatul fitri. Hii zakatul fitri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha kwa ajili ya tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kuitahirisha ile saumu. Hii saumu ambayo kwamba tunaifunga, hii zakatul fitri ambayo kwamba utaitoa ni yenye kutahirisha saumu yako. Kutahirisha kivipi? Kutahirisha kutokana na mambo ambayo kwamba utayafanya wakati wewe uko katika saumu, kuongea maneno machafu, kufanya vitendo ambavyo kwamba havina faida, au kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana faida. Sasa hii zakatul fitri ni yenye kusafisha vitu kama hivyo. Na hii zakatul fitri pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, wa huwa tu'matan lilmasakini, nao ni chakula kwa maskini, ni chakula ambacho kwamba kitawasaidia maskini. Ile zaka yako ambayo kwamba utaitoa ukimpa maskini itamsaidia katika siku ile ambayo kwamba umempa, ili na yeye apate chakula. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasema, man adaha kabla salati fahiya zakatul fitri maqbula. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuitoa hii zakatul fitri kabla ya kwenda kuswali, kabla ya swala ya Idi, basi hiyo itakuwa ni zaka ambayo kwamba yenye kukubaliwa, kwa sababu utakuwa umeitoa katika wakati wake. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman adaha ba'da salati, na mwenye kuitoa zaka kama hiyo, mwenye kuitekeleza zaka kama hiyo baada ya swala, watu washaenda kuswali wakarudi ndio ukatoa zaka kama hiyo, fahiya sadaqatin minas sadaqati, hiyo itakuwa ni sadaka katika miongoni mwa sadaka zingine, itakuwa haisabiwi ni zaka. Bimaana takikana hii zakatul fitri uitoe kabla ya swala. Na wanazuoni wanakwambia pia unaweza kuitanguliza kabla ya kumalizika Ramadhani, yani kabla ya kufika ile siku ya Idi unaweza ukaitoa hiyo zakatul fitri, ukaitoa katikati ya Ramadhani au katika hili kumi la mwisho la Ramadhani, au hata kabla ya Ramadhani ukawa ushaitoa kabisa, pia itakuwa ni katika zaka iliyokubaliwa. Lakini ukikaa mpaka ile siku watu wameenda kuswali Idi, watu wakamaliza kuswali Idi ndio ukaitoa zaka kama ile, haitohesabiwa kwamba ni zaka, itakuwa ni sadaka katika miongoni mwa sadaka zingine. Pia katika kutoa huku zaka kuna sharti zake, na hii zaka katika kutoa kwake yatakikana kila yule ambaye kwamba yuko chini ya usimamizi wako, yuko chini ambaye kwamba wewe ndo wamwangalia katika kumpa chakula, katika kumpa mavazi, yani wewe ndo msimamizi wake, basi mtu kama huyo au kijana kama huyo, wewe ndo wafaa umtolee zaka. Kama mama hana mume, yuko katika nyumba na ana watoto wake, yeye ndo anawasimamia watoto kama hao, basi inafaa ajitolee yeye zaka, halafu awatolee watoto wake. Na mfano kama kuna mume katika nyumba, kuna baba, baba ndo itampasa yeye atoe zaka, ajitolee yeye, amtolee mke wake, kisha amtolee kijana wake wa kwanza mkubwa, wafuatilie na wengine. Na kama una baba yako labda wewe ndo umwangalia, amekuwa mzee, au mama yako wewe ndo umwangalia, au kuna mzee yote ambaye wewe ndo wamsimamia kwa chakula na mambo mengine, basi unafaa wewe ndo umtolee zaka mtu kama huyo. Na mfano kama wewe una watoto wako waishi nao kama mama na hauna mume, alafu kuna binti yako mmoja ameolewa, katika kutoa zaka utawatolea wale ambao kwamba wewe wawalea. Yule ambaye kwamba ameolewa yeye atatolewa na mume wake, itakuwa hayuko chini yako. Na hii zakatul fitri ni kiwango cha kilo 2.5. Na katika kuitoa, kama unataka kutoa chakula, basi utatoa chakula kiasi ya kilo 2.5.
Na ukizidisha sawa, lakini kiwango ni kilo 2.5. Na kama mfano unataka kutoa chakula, basi utatoa chakula cha kimji ambacho kwamba kimezoeleka katika mji. Sasa mfano kama unatoa mchele, unafaa utoe mchele kilo 2.5. Ujitolee wewe, umtolee mke wako, watolee watoto wako. Kama una baba yako au mama yako wamsimamia wewe, umtolee. Unafaa utoe kilo 2.5 kwa kila mmoja. Na mfano kama hutaki kutoa chakula, unataka kutoa pesa, utatoa pesa kiwango ya ile idadi ya ile kilo. Tuseme kilo moja ni kama 200, tuseme kilo moja ni 200. Na wewe atakikana utoe kilo 2.5. Basi utapiga hesabu ya kilo 2.5 ni bei ngapi? Ni pesa kadhaa. Tuseme kilo ni 200. Kwa hivyo kilo 2.5 itakuwa ni ngapi? Ni 500. Kwa sababu kilo 200 na kilo ya pili 200, hiyo ni 400. Ukichanganya na ile nusu itakuwa 100, ambayo itakuwa ni 500. Kwa hivyo kila mmoja utamtolea 500 500. Ndio yatakikana hii zaka itolewe. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, saumu Ramadhana muallaku baina as-samai wal ardi la yarfa'u illa bi zakati al-fitri. Alisema hii saumu ya Ramadhani, saumu ambayo kwamba sisi tunaifunga, iko baina ya mbingu na ardhi, yani imeangama, iko katikati, haiko mbinguni wala haiko ardhini. Na la yarfa'u, haiwezi kupanda juu mpaka uitolee zakatul fitri. Ukisha kuitolea zakatul fitri, ndiyo saumu kama ile ulioifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo itapanda juu. Na kama hukuitolea zakatul fitri, basi saumu kama ile itakuwa ni habaan manthura, itakuwa hukupata kitu, utarudishwa mwenyewe, kwa sababu itakuwa kama hukuitolea ile pesa ya transaction ya kuipandisha ile kitu. Ni kama utaka kutumana kitu kwa parcel, lazima uilipie pesa ndio kile kitu kifikishwe ile sehemu ambayo kwamba wewe unataka. Sasa inafaa kwa kila mmoja ambaye kwamba ni Muislamu, ambaye kwamba yuko hurin, afaa atoe zaka, iwe ni mkubwa iwe ni mdogo, zaka inamhusu. Wadogo au watoto watatolewa na wazazi wao, mke atatolewa na mume wake, na kila ambaye kwamba ana msimamizi ambaye amsimamia, basi yeye ndo atamtolea zaka. Na hata kijana ambaye kwamba alizaliwa kabla ya yuva kutwa, pia kijana kama huo utamtolea zaka. Kwa mfano leo Ramadhani, leo ndo tutaangalia mwezi ili kesho ambapo kwamba tutakuwa ni Idi, alafu mama akajifungua leo, yuva haliyatwa, ile Ramadhani haijaisha, basi kijana kama huyo uliyemzaa wafaa umtolee zaka. Zaka inampasa kwa sababu itakuwa ashakuja katika ile hisabu ambayo kwamba unafaa uitolee zaka. Kisha pia tulipotoka katika masala ya zaka, tuliingia katika masala ambayo kwamba hawa wenzetu upande mwingine kwa jina maarufu tuwaitwa Mawahabi, ndio jina lao kutokana na jina la shekhe wao Muhammad ibn Abdul Wahabi. Niliongelea masala ambayo kwamba kuleta nyiradi baada ya swala za faradhi kwa sauti na kuhusihana rakaa zinazofaa kuswaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika tarawehe ni raka ngapi. Pia nikaongelea masala ya kwamba kumi la mwisho kuondolewa tarawehe, hiyo hakuna, haijawahi tokea, ni mambo mapya. Pia nikaongelea kuhusiana kumbeba maiti kwenda kumzika, halafu mukamweka kama mumemtupa mnyama mukaenda zenu bila kumtilia dua. Na leo inshallah nitagusia hapo hapo katika masala ya kubeba janaiza, kumbeba maiti kumpeleka katika kabri. Katika masala haya nitaongelea kuhusiana na kuibeba ile janaiza na kuleta adhkari, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati tumebeba janaiza kama ile, kumpeleka ndugu yetu katika nyumba ambayo kwamba ni nyumba ya upweke. Na utawasikia hawa mashehe wa upande mwingine wanasema kwamba haya mambo hayafai, ni haramu, Mtume alikataza au Mtume hakufanya, kwamba ukibeba janaiza haifai kutoa sauti au kuleta adhkari au kumswalia Mtume. Twafaa kila mtu ende kimya kimya, tumpeleke maiti tumzike, watu warudi kwao. Na ukiwauliza dalili ni gani, Huwa dalili yao nakwambia, wanasema la tatba'u janaza bisauti wala nari. Kuna hadithi inasema la tatba'u janaza bisauti wala nari, na hiyo ndio dalili yao kubwa sana, ambao ukiwaambia tupe dalili basi kwamba tukibeba janaiza twafaa tuende kimya kima, tusilete uradi, tusimtaje Allah. Wanakwambia kwamba Mtume amesema tusibebe janaiza wala tusisindikize janaiza kwa sauti wala kwa moto. Sasa yatakikana tusikize vizuri hapa katika hii hadithi. Hii hadithi imepokewa na Abu Daud, na hii hadithi si sahihi, na wao ndio wameishikilia sana kwamba hii ndio hoja yao kubwa, kwa sababu katika hii hadithi tunataka tuangalie aliyoipokea ni nani, akaipokea kwa nani. Yaani tuangalie alioanza kuipokea mpaka kufika kwa mtume ni nani. Je, huyu aliyepokea ana sifa gani? Ndio tujue kwamba hii hadithi itaingia katika sahihi ama hasan ama dhaifu. Lakini tusichukue hoja tu ama hadithi tukasema tayari mtume amesema hivi ndio hivi, na ukichunguza ile hadithi si sahihi au ile hadithi ni dhaifu. Sasa katika Sunan ya Abu Daud fi sanadihi, katika sanadi ya hii hadithi tumeambiwa hii hadithi imepokewa an rajuli min ahli almadina an abihi. Yani hii hadithi imepokewa na mtu miongoni mwa watu wa Madina kumpokea baba yake. Yani huyo mtu aliyepokea hii hadithi hatumjui mwanzo ni nani. Kisha pia ni miongoni mwa watu wa Madina, na katika watu wa Madina, katika wale maswahaba kuna maswahaba ambao kwamba walikuwa ni maswahaba wamefuata yale matendo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha wakifanya. Na hapo hapo Madina pia kulikuwa na maswahaba au kulikuwa na watu ambao kwamba walikuwa ni munafiki, kwa sababu munafiki walitokea Madina. Sasa hatujui huo mtu ni mtu gani. Kisha pia anasema kwamba alipokea kwa babake, na huyo babake pia hatumjui ni nani. Na hadithi yoyote ambayo kwamba kuna majhuli mmoja tu, hiyo hadithi si sahihi, haifai kutumika. Je, hadithi ambayo kwamba kuna majhuli wawili, kuna anrajuli min ahli almadina, kisha kuna an abihi, alimpokea baba yake, hao kumepatikana majhuli wawili ndani ya hiyo hadithi, na majhuli mmoja tu akipatikana katika hadithi kama hiyo haitumiki, si sahihi. Kisha je, kama kumepatikana majhuli wawili tutaichukuliaje hiyo hadithi? Kisha leo uje wewe ukataze watu ama useme kwamba kubeba janaeza kwa kuleta uradi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala haifai bwana, mtume hakufanya, mtume amekataza. Na dalili ukiulizwa wanasema dalili ni hii, na ukiangalia hii hadithi si sahihi, hii hadithi ni mudallas. Na kwa ushahidi kwamba yafaa kuleta adhkari ama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati umebeba janaiza, hadithi iliyopokewa na Ibn Umar qala, anasema lam nakun nasma'u min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yamshi khalfa janaiza illa qawla la ilaha illa Allah mabda'an wa raja'an. Ibn Umar anasema hatukuwa sisi tukimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuwa tukisikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatembea nyuma ya janaiza, yani ameifuata janaiza, anaisindikiza janaiza, kumsindikiza ndugu yetu ambaye kwamba amefariki, ameondoka katika dunia, ila walikuwa wakimsikia akisema la ilaha illa Allah, akileta ule uradi ile ambapo tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Alikuwa akisikika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiuleta wakati wa kwenda akisindikiza janaiza na wakati akirudi, yani alikuwa akisikika akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwenda na kurudi, hanyamazi. Sasa kama wewe uje useme kwamba haifai kusema hivyo, Watarajia tukifuatilia janaiza tuanze kupiga stori za mipira, tupige stori za siasa, tutoe stori za mambo na bahari, tuanze kuongea mambo ambayo kwamba hayana faida, mambo ambayo kwamba ya kipuuzi. Twende tukashindikize ile janaiza, tumzike yule ndugu yetu, tukirudi bado stori ni hizo. Na wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ametufundisha kitu. Wakati ile janaiza ikipelekwa, ukisikia ikiletwa ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima utaathirika katika moyo wako. Lazima katika moyo wako kutangia uoga kidogo, utaanza kuhofia kwamba leo huu ndugu yangu ameondoka, kesho ni mimi au kesho ni mwingine. Kama leo ameondoka ndugu yangu, basi kesho ni mimi, au baada yeye ni mimi. Kwa sababu ile sauti inavyotolewa na ule uradi unavoletwa lazima itakuathiri kidogo. Ndio maana kuletwa ule uradi. Lakini kama wewe utakuwa kataza watu waenda kumzika ndugu yao amekufa, lakini huku apiga story mambo ya kipuuzi, mambo kwamba hayana faida, mtu hata hakumbuki kwamba kuna nakufa. Na wakati tushaambiwa tosheka na haya mauti kwamba ni mawaidha. Sasa takikana siku zote ukitaka kukataza kitu au ukitaka kupinga kitu uwe na dalili ambayo kwamba iwe ni dalili ya maana, dalili yenye mshiko. Wajua, tusichukue dalili tu tukajitolea, na wakati dalili zenyewe pia ukiziangalia si sahihi. Yatakikana tusome. Ndio ukiamua kukataza kitu au ukiamua kusema kitu ujue una ushahidi kamili. Usitoe ushahidi ambao kwamba haueleweki. Ndio maana ukaambiwa watakikana soma mwanzo kabla ya kufanya kitu, kabla ya kumwamrisha mtu au kabla ya kumuongoza mtu, soma kile kitu mwanzo, kisome, yatakikana nikifanye vipi, ndio nikimuongoza mtu au nikimkataza mtu au nikimwamrisha mtu, najua nafanya vipi, najua kiniuliza nitamjibu vipi, najua nina dalili gani. Lakini kama tutajifanyia tu, tutajiamrishia tu, tutakataza tu, iwe ni haifai haifai tu, basi ujue itakuwa ni makosa. Yatakikana ukimkataza mtu mkataze mtu kidalili na kielimu. Na ukitaka hii hadithi, nenda katika kitabu kinachoitwa Mizanil Itidali, juzu ya pili, sahifa ya 572. Ukifika katika kitabu hiko, ukifungua juzu ya pili, sahifa ya 572, basi utaiona hiyo hadithi. Tafute hicho kitabu, ufungue, uangalie, ndio ujue kwamba haya mambo tunayoyafanya ni mambo ambayo kwamba yamefanywa kuanzia wakati wa Mtume. Hatujazusha sisi, hatujazua tu. Kila kitu tunachofanya tuna dalili nacho. Usiende ukapanda mimbari au ukakaa katika darsa ukawa wewe watukana watu tu. Mtume hakufanya hivyo. Hakuna hata siku moja katika hutuba zake au katika mawaidha yake alimtukana mtu. Bali Mtume alikuwa akihusia watu waingie katika dini, alikuwa akitaka watu waingie peponi. Sio kama sisi mashehe wa leo, mashehe wa digital hawa tuwaita mashehe shehe Google. Yaani kazi yao ni kutia watu motoni tu. Hakuna madamu yeye hakufuata ile jambo ambalo sisi twalitaka, basi ni wa motoni. Madamu huyu mtu apiga maulidi, yeye motoni. Madamu yeye wasoma tausia, motoni. Wasoma talkini, motoni. Yoleta uradi kwa sauti, motoni. Yaani sulusi nzima ya Waislamu wamepelekwa motoni kwa sababu ni kisa ni watu wa maulid, ni watu wa kusoma tawasul. Sasa kama sisi hapa twamtaja Allah subhanahu wa ta'ala saa zote, twaswali, twatoa zaka, wanaoenda kuhiji, twatoa sadaka, bado ni Waislamu, alafu mwatupeleka motoni. Je, ambao kwamba hawapo katika dini ama wapo katika dini, hawaswali, hawafungi, hawatoi zaka, hawatoi sadaka, hawaendi kuhiji, hawafati yale mambo ambayo kwamba yanafaa kufanywa katika dini ya Kiislamu, hao utawapeleka wapi? Kama sisi ambao kwamba ni Waislamu twafuata zile hukumu zote ambazo kwamba zinatakikana kufatwa, twaingizwa motoni. Sasa yatakikana tuwe makini sana na watu kama hawa wenye kutia watu motoni, kwa sababu mwenye kutia watu motoni ni Allah peke yake, na mwenye kuingiza watu peponi ni Allah peke yake, na huwezi kuingia peponi isipokuwa kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya mali zako, tukana watu, tia watu motoni, Jifanye wewe ndio shekhe sana, lakini kama Allah hajakupa rehema yake, basi hata wewe pia peponi huwezi kuingia, kwa sababu pepo waingia kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huingii kwa amali zako utakazozifanya. Utafanya sawa, lakini kama Allah hajakujalia rehema yake huingii peponi. Na kisha uje mkataze kwamba mtume hafai kuswaliwa hivyo, au mtume haswaliwi hivyo, au usimswalie mtume, ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa mbele yako wewe wakasirika. Sasa kama ushaambiwa kesho shifa ambayo tutakayoipata ni shifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye atakayetushufaia. Sasa wewe kama wewe wampinga, humtaki, akitajwa wakasirika, watarajia kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata shifa ya nani? Wewe ushaambiwa tayari kama swala ya mtume yenyewe ile kumswalia peke yake yaondosha ziki. Ukimswalia mtume kama unaudhia waondoka, kama una hamu zaondoka. Swala ya mtume ukimswalia sana siku ya Ijumaa, basi utapewa wake wengi peponi. Swala ya bwana mtume itakunawirisha. Swala ya mtume itakufanya uwe na maisha mazuri. Kisha leo wewe useme humtaki mtume kabisa. Sasa wewe umtaka nani kama humtaki mtume? Na wakati mtume yeye ndiye aliyokabidhiwa dini mpaka dini imefika kwetu. Yeye ndiye aliyepewa Qur'an leo ambao kwamba tuisema ndio muongozo wetu. Sasa kama humtaki yeye, wamtaka nani wewe? Na wakati katika shahada yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila atakapotajwa yeye lazima atajwe na mtume. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza mtume wake. Sasa kama wewe hutaki kumtukuza, wewe ni nani? Na kama humtukuzi wewe, hawezi kupungukiwa mtume wala hupunguzi chochote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tayari ashamtukuza. Na haya masala ya kusema kwamba mtume hakufanya jambo hili, mtume hakufanya hilo jambo bwana, hiyo si kauli ya mwenye elimu. Mwenye elimu hafai kusema maneno kama hayo. Wewe ukiwa na elimu kweli hufai kunena maneno kama hayo, mtume hakufanya bwana. Katika lugha ya kisheria kuna hukumu saba. Kuna wajib, kuna mandub, kuna makruh, kuna haramu, kuna sahihu, kuna fasid na kuna mubaha. Sasa kama wewe katika zile hukumu saba hukutaja hata moja, umesema mtume hakufanya, hiyo ni bida. Katika hukumu saba hakuna bida za kilugha. Wewe sema bwana, hii ni wajibu, au hii ni sunna, au hii ni makuruhu, au hii ni haramu, au hii ni sahihi, lakini usiseme ni bida bwana, ukasema mtume hakufanya. Wajua, msomi kweli aliyesoma vizuri akafahamu inavyotakikana kufahamika, basi kuna mafundisho ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia njia nne. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha kupitia njia nne. Njia ya kwanza alitumia kuongea yeye mwenyewe, maneno akayasema mwenyewe. Hayo ni mafundisho ambayo kwamba tumefundishwa. Njia ya pili, yeye mwenyewe kutenda kile kitu, pia ni mafundisho sisi tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia ya tatu ni yeye mwenyewe kuona likatendwa na akanyamaza, hakukataza, hilo pia ni fundisho. Na njia ya nne ni yeye kusikia limetendwa kisha akaridhia, asikataze. Hiyo ni njia ya nne, na hayo ni mafundisho na ni hadithi haswa ambao kuna ya hadithi yaitwa takrir. Sasa kama wewe utasema kwamba hii ni bid'a, mtume hakufanya, sawa, mtume hakufanywa, lakini lilifanyika wakati mtume yeye yuko, aliliona na hakukataza. Kama ni maulid yalifanyika wakati wa mtume, twari lilipigwa wakati wa mtume, tena alipigwa juu ya kichwa chake na hakukataza. Matwari yalipigwa wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaingia Madina, akakaribishwa na matwari, hakukataza. Kasida ziliimbwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa katika msikiti, tena msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakukataza. Kisha leo wewe uje useme kwamba hii ni bida bwana, haifai. Nenda kasome mwanzo, zisomeke, kisha ndo uje uanze kukataza vitu, kwa sababu wakataza kitu ambacho kwamba huna elimu nacho.
Na shida yetu ni kwamba kitu hujui lakini na kusoma hutaki, na ukielezewa pia hutaki. Yaani madamu umeshikilia ni hapa ni hapa hapa tu. We kama kitu hujui, mtafute anayejua. Huwezi kumtafuta anayejua, basi nenda toka nje uende ukasome. Madrasa ziko nyingi, nenda ukasome, tafuta mashehe. Yatakikana usome. Tusiwe elimu zetu ni zile za Sheikh Google, mambo ya Google tu kuangalia tayari twende tupande kwenye mimbari tuanze kutukana na kutia watu motoni. Soma mwanzo zisomweke. Na siku zote mwenye elimu hapandi mimbari akatukana. Mwenye elimu ataongea vitu vya hikma, vitu vya kufanya watu waingie katika dini. Tulinganie vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyolingania. Tusipande mimbari tu tukasema hii ni bid'a bwana, haifai, hawa ni watu wa motoni. Kambe hizo funguo za moto na funguo za pepo umepewa wewe. Na angekuwa funguo za moto na za pepo umepewa wewe, basi sote watu wa maulidi, watu wa kusoma tawasul, basi sote tungekuwa sasa tushatoa motoni kitambo. Lakini funguo anazo Allah mwenyewe, na yeye ndio atakayetuingiza peponi. Na ukimsikia mtu usema kwamba mtume hakufanya, ujue huyo ni kasuku. Mtu kama huyo ukimsikia kwa anasema mtume hakufanya bwana hilo jambo, ujue huyo mtu ni kasuku. Na kawaida kasuku hupenda kukaririshwa jambo ambalo kwamba hata hajui maana, halijui maana yake. Yani hukariri tu lile jambo kwa alisema, lakini hata hajui maana yake. Ndio utasikia mtu sema halifai bwana, mtume hakufanya hilo, mtume hakufanya nini? Hakuna lugha hiyo kusema mtume hakufanya. Na wale ambao kwamba husikia tabu, husikia dhiki bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa, hawasikii raha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa, watarajia kwamba an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru wewe katika dunia na akhira, na ili hali wewe humtaki mtume, wewe wamtukana mtume, wewe wampinga mtume, wewe wamshusha hadhi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha watarajia Allah atakunusuru duniani na kesho akhira. Ndio pale waona wapata mitihani ambayo kwamba hujui hata imetokea wapi, wapata maradhi ambayo kwamba hata hujui imetokea wapi. Ndio yale mambo ambayo kwamba humtaki mtume, yani umemkataa mtume. Basi Mungu amewapa taguo, amewapa option, option nzuri. Tena ile option na mimi nawafikishia nyinyi ambao kwamba hamumtaki mtume, mwampinga mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyamdud bisababin ila samai, falyamdud bisababin ila samai. Na hii samai hapa, as-samaa ni sakful baiti, ni lile paa la nyumba. Yani tuambiwa falyamdud bisababin ai bihabli ila sakfil baiti, yani umeambiwa kama wewe humtaki mtume, wamkataa mtume, suluhisho lako chukua kamba, funga katika paa lako la nyumba yako, lifunge vizuri, piga landi vizuri, kisha fanye nini? Thumma la yakta, kisha jinyonge. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amekwambia, nimekupa chaguo. Kama wewe humtaki mtume, wamkataa mtume, wasikia dhiki mtume akitajwa, wasikia dhiki mtume akiswaliwa, basi chukua kamba, funga katika paa lako, kisha ujinyonge. Na haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mvua imepotea, watoto watakusanywa, ombe dua, wapikiwe, wanywe uji. Lakini sahihi ukafanya mambo kama hayo, ukatukua mbuzi au ukamwaga damu ya kimji ili Mwenyezi Mungu auhifadhi ule mji, basi utaambiwa hilo ni bida bwana, hakuna mambo kama hayo, hayafai. Na wakati walifanya kuanzia wazee wa nyuma. Na huko nyuma pia kulikuwa na watu ambao kwamba walisoma, kulikuwa na watu ambao kwamba pia walikuwa wana elimu yao, tena wamesoma kuliko nyinyi ambao kwamba hata hamujasoma inavyotakikana kusoma. Mambo yalikuwa yakifanyika huku nyuma, lakini hawakukataza kama nyinyi mnavyokataza, hawakuzusha kama nyinyi mnavyozusha. Nyuma kulikuwa na mashehe pia ambao kwamba walisoma. Maiti alikuwa akitukuliwa, akipelekwa kaburini, atazikwa na dua italetwa na watu wote watapokea kwa pamoja, kwa sababu Hujui anaenda kukutana na kitu gani yule ndugu yenu katika ule usiku wa kwanza katika kaburi. Lakini leo utaje kuambia kwamba haifai, tumzike tule maiti, tumfinike, kila mtu ashike njende zake. Kwani huko nyuma wale mashehe walikuwa hawajui kwamba haya mambo makosa? Au hili kumi la mwisho kuondoshwa tarawehe, hawa mashehe pia huko nyuma walikuwa wamesoma, alikuwa pia hawajui kwamba hii kumi la mwisho tarawehe yafaa kuondoshwa? Yafaa tuwe makini sana na watu kama hawa. Yatakikana tusome, na hasa wazazi wapeleke vijana wao wakasome elimu. Tusikae tukaacha vijana wetu wakae tu mtaani wazunguke, au tuwape tu elimu ya dunia wakati elimu ya akhira tumeiacha. Ndio pale kwa zuka mashehe ambao kwamba hatuwajui wamesoma wapi, waje tu kutupoteza, waje tu kutudanganya, hiki bwana hakifai, tufanyeni hivi. Na ukiwauliza dalili hawana dalili ya haja. Kwa hivyo ndugu zangu, twafaa tusome, na kama huwezi kusoma, labda umejiona umekuwa mzee au huna taimu, mtafute ustadhi yoyote au mtu anayejua, muulize baadhi ya maswali, muulize mambo fulani, bwana anafaa nifanye vipi, atakueleza. Maustadhi wako wengi, enda misikitini, tafuta maustadhi watakufundisha. Lakini kama sisi hatutaki kusoma swala, hatutaki kuswali, Qur'ani hatutaki kuisoma, tumemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumemwacha na mtume wake, ndio pale takuwa twapata maisha ya dhiki, mabalaa kila siku hayaishi, kila siku kazuka mambo mapya. Lakini tukimshika Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana, tukamfuata na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile inavyotakikana kufuatwa, tukafanya na matendo ambayo kwamba yatakikana kufanywa, tukaswali kwa wakati, Qur'ani tukaisoma, sadaka zikatolewa kwa wingi, tukaishi na watu vizuri, basi tutaishi maisha mengine ya raha sana. Takuwa hakuna tena dhiki, hakuna mabalaa, ndaa zitapotea, majanga ya kila siku na mabalaa yataondoka. Lakini kama tutajisahau tuko hapa twafanya nini duniani, basi ujue tutapata maisha ya dhiki na itakuwa ni hasara duniani na kesho akhera.